Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Sisi sote ni mashahidi, tutakumbuka katika makundi ya mwanzo kabisa ambayo yametambuliwa na hata kukaribishwa kwenda Ikulu ilikuwa ni pamoja na kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kutambua jitihada lakini na ushirikiano na mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwa kundi hili la watu wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu Waislamu, nikirudi kwenye sababu kuu ambayo imetupelekea leo tuwe katika ukumbi huu, ambayo ni uzinduzi unaofanywa na Bi Hajat Riziki Lulida kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa watu wenye ulemavu. Sasa jambo hili ni kubwa sana na kimsingi halijawahi kufanyika sehemu yoyote katika taifa hili.
Takbir.
Ni kwa mara ya kwanza Bi Hajat Riziki Lulida amewaza akashirikisha mawazo yake kwa wengine na Mwenyezi Mungu akalipokea jambo hili. Ndio maana leo hii tuko mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ya kipekee kabisa ya uhifadhi wa Qur'an kwa watu wenye ulemavu. Nakupongeza sana Bi Riziki, Bi Lulida, Bi Hajat Lulida, jambo hili ni kubwa na wewe kwa kweli ni mfano. Wote ambao tunamfahamu Bi Riziki Lulida, Bi Hajat, wote tunafahamu ni kwa namna gani ni mtu mwema. Sio vile kuzungumza tu kwa sababu yeye mwenyewe yuko, lakini ndio uhalisia uliopo. Hata kwa maneno ambayo ametangulia kuyazungumza shehe wetu wa mkoa Alhaj Rajab Mustafa, inadhihirisha ni kwa kiasi gani Bi Riziki anawafikiria watu wengine, sio tu watu wa makundi maalum kwa maana ya watu wenye ulemavu, lakini hata kutenda wema kwa watu wote. Kwa hiyo mara nyingi kwa kweli na mimi nikiri, amekuwa ni mfano kwetu na sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwake. Amekuwa ni mlezi, anatulea sisi katika imani ya dini ya Kiislamu, anatufundisha jinsi ya kuwa watu wema, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wenye kutenda wema katika jamii. Kwa hiyo ni jambo kubwa na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na hizi kazi unazozifanya za kugusa jamii, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na ziweze kuwa na mafanikio makubwa. Ndugu wageni waalikwa, kwa ndugu zetu wenye ulemavu, naomba tujivunie kupata jambo hili la kipekee kabisa. Tujivunie kwamba tuna mashindano yetu sasa yanazinduliwa ya uhifadhi wa Qur'an kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Jambo hili ni la mara ya kwanza, kwa hiyo tujiandae. Wale ambao bado hatuna uhifadhi mzuri, sasa ndio tuanze kasi, ili wakati sasa utakapofika tuwe tuna uwezo na vigezo vya kuweza kushiriki katika mashindano haya ya uhifadhi wa Qur'an kwa watu wenye mahitaji maalum. Ndugu waalikwa, naomba tuendelee kusambaza taarifa kwa watu wengine wengi kuhusiana na jambo hili, na kwamba mnamo mwezi wa 8 insha Allah mwaka huu 2024 tutakuwa na mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'an kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa jamii kutowaficha watu wenye ulemavu, waweze kuwaacha Na kuwapa fursa ya kuwapeleka shule. Watu wenye ulemavu wana haki kama binadamu wengine wowote. Kwa hiyo tuseme mathalan mtoto mwenye ulemavu asifichwe, lakini apewe fursa sawa na watoto wengine kwa maana ya kupata elimu. Sasa elimu hapa ipo, kuna elimu za aina mbili, elimu akhira lakini na elimu dunia. Kwa hiyo zote mbili kuna umuhimu mkubwa. Kwa upande wa serikali tayari tunaona serikali inatenga, kuna shule maalum, shule jumuishi zipo ambazo zinatoa elimu na zina vifaa na walimu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata afua stahiki. Lakini sasa sisi Waislamu na sisi tuna wajibu katika elimu akhera, katika elimu ya dini, tutengeneze mazingira wezeshi kwa kushirikiana kuhakikisha watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wanapata elimu akhera katika mazingira ambayo yatakuwa wezeshi kwa hali walizokuwa nazo, kama vile inavyofanyika kwenye elimu dunia. Serikali imefanya kwa upande wake. Sasa kwenye dini ya Kiislamu sisi waumini tuna wajibu wa kutengeneza mazingira hayo ili watoto wetu wenye ulemavu na wenyewe waweze kupata haki yao ya msingi ya kuelimika katika misingi ya dini.